Achana na okay. Dulla umekuwa ni mtu ambaye unajiweka wazi sana kuhusiana na issue ya kuroga na vitu kama hivyo, kwa sio mtu wa kuficha sana. Labda kwa huu mchongo ambao umepata, kwa hii show ambayo umepata, labda kuroga ni moja ya sababu ambayo imefanya mpata nafasi.
Kimechangia ndio.
Okay. Kuroga nayo ni moja ya kitu ambacho kimeleta show.
Kipo kimechangia mbona kwa asilimia kubwa tu.
Wewe unarogea wapi yani?
Sehemu tofauti tofauti tu, huwezi kuwa na sehemu moja. Ya, kuna mganga Mburahati, na mganga Tegeta, na mganga wapi huko?
Mburahati.
Sehemu moja inaitwa Mtama. Unajua Mtama?
Lindi kule kama
Ya, wewe naye ni mwanga wewe. Sehemu ni nyingi, kwa hiyo tuacheni ya mada, lakini tushukuru Mungu show imepatikana.
Kuna clip moja ilitembea sana kwenye Instagram, ulikuwa umekaa na Majizo na ukamchana kweli kwa bwana, mimi kweli huwa na kuroga kwa sababu ya 1 2 3. Reaction yake ilikuwaje labda nje ya kamera?
Majizo sijajua yeye kama alijua. Mimi nilimwambia alicheka. Kwa hiyo kama aliona ni utani yeye, ila mimi nimeongea kitu ambacho kipo. Ila sijawahi kumloga kwa ubaya, si Majizo labda apate labda ajali afe. Hamna, yani ile uwepesi fulani hivi, bosi bwana nina shida na wewe. Basi sawa, nilikuwa nina safari lakini nakusubiri wewe. Unajua zile? Bwana bosi bwana nina jambo hili bwana, sawa, yani anyoke tu, sio kitu kibaya.
Ni msanii gani mwingine labda ulimroga labda ili akupe nafasi au anyoke kama ambavyo unasema?
Msanii? Msanii tena?
Wasanii waroge wasanii wenzako?
Siwezi bwana.
Ila akupe chance.
Siwezi. Msanii anipaje chance? Msanii hajitafuta kama mimi.
Sasa wengine wana network na kubwa na nini?
Hapana, hapana.
Okay, kipindi cha nyuma kidogo Dulla Makabila ulikuwa karibu sana na Diamond Platnumz upande ule wa WCB, lakini baadaye tukaona haupo ukaribu, hamna ukaribu ule kama ambavyo ulikuwa mwanzo. Ni kitu gani ambacho kimetokea hapa katikati?
Hamna. Vitu vingi vimetokea lakini sio vizuri kuvizungumza kwa sababu nilishavizungumza kwenye baadhi ya interview. Unajua unavyoendelea kuongea kila sehemu inaonekana kama da dogo mbona kama vile amenifungia minara, si unajua? Lakini inakuwa niliongea tu kwa ile mara ya kwanza. Kuna vitu mimi sikujisikia vizuri. Nikaongea kwamba bwana bro ilikuwa 1 2 3. Ila haimaanishi kwamba eti mimi labda nina chuki na Diamond au vipi, no. Ni mtu ambaye aliplay part kwenye maisha yangu, kwa hiyo na respect hilo pia.
Kuna kazi mlishafanya na Diamond. Nakumbuka kuna singele ambayo sijui ni clip zilitoka, sijui ni wewe ulikuwa ukizungumzia kwa umefanya kazi na Diamond na tulitegemea kuwa itatoka soon kwa kipindi kile, lakini haikutoka. Hii ni kwa sababu hiki ambacho kinaendelea kutokuwa na ukaribu na upande wa pili.
Siwezi kujibu chochote kuhusu hilo, lakini chochote kitakachotokea nyinyi mtajua, kwa sababu hamnagi ya kazi yoyote ya tasnia ambayo inafanywa ile siri siri, vitu vyote vinakuwa viko wazi. Yeah.
Nadhani muziki wa Bongo Flava umejawa na wanahitaji kwa Kiswahili vizuri vizuri, kumejaa na zile chuki labda za pande fulani, mtu fulani hataki kufika sehemu fulani, ni mtu fulani tu pekee ndiye ambaye anataka kufika sehemu fulani.
Chuki zipo. Chuki zipo sio tu kwenye Bongo Flava. Chuki zipo kila sehemu. Chuki zipo mpaka misikitini. Kwa hiyo yani tukizungumzia chuki, chuki zipo kila sehemu. Na kila sehemu ya riziki huwaga hapakosi chuki. Iwe madukani, yani sijui kanisani, msikitini, sehemu zote mimi naonaga chuki zipogo, majungu yapogo, fitina zipogo. Kwa hiyo mimi nafikiri Bongo Flava ni vile tu wenzetu wametuzidi Bongo Flava, ni kwamba wana ule unafiki. Unajua tofauti ya msanii wa Bongo Flava na Wasingeli ni kwamba msanii wa Bongo Flava anaweza akawa hakupendi kinoma, lakini ukaonana naye, ukashare naye chakula, akakupa mpaka hata hela ya nauli, akakushauri vitu vizuri kabisa. Bongo Flava na hakupendi ujue. Lakini Singeli yani sikupendi, sikupendi yani. Yani hata kukusalimia sitaki. Kwa hiyo ni hicho tu ambacho sisi wenzetu tunaweza kusema walituzidi, na inatokana na hisi labda upeo, kama sio upeo basi niseme mazingira labda, lakini kama ni mazingira, mbona hata Bongo Flava pia wametokea pia maisha magumu kama sisi. Kuna kitu tu kidogo wameongezeka. Kwa hiyo nafikiri hilo ndo linakuwa tatizo. Yaani Bongo Flava leo wanaweza wakafanya collab wasanii ambao hata wapendani. Hiyo imetokea tu wana chemistry wakafanya, inawezekana na hata wenyewe kwa wanasikia wanaweza wakasema kwamba kuna watu wameshawahi kufanya collab na hawapendani ila wamefanya collab. Lakini Singeli kwa kitu hakiwezekani. Yaani Singeli mimi kama simpendi mtu simpendi. Na yeye kama nipenda nipenda, afu mtu wa Singeli hatujawahi kupretend maisha yetu sisi. Sasa hivi ndo kidogo tunaanza kuwa na ujamaa nini, tunachekiana vile. Lakini before ilikuwa ile da, yani ukimwekea mic mtu wa msanii wa Singeli yote amuongelee Dulla, Atakanda tu. Na Dulla naye akiletea huku kwanza anajibu lile afu anaweka lake. Kwa hiyo ndo maisha tulikuwa tunaishi.
Okay. Anyways, tunaona jinsi ambavyo unafanya vizuri na kazi yako kubwa jinsi ambavyo inasonga. Sasa hivi kwa upande wa Majizo, hizi ni comments ambazo unaziona kwa watu. Unaona jinsi ambavyo uko supportive upande ule wanakusupport sana. Ni kwamba tumebase huku kwa sasa hivi kwa sababu pia huku hapako sawa.
Siwezi kujibu chochote, lakini mwisho wa siku Majizo kama Majizo ni mtu ambaye mimi ameweza kunisupport muda mrefu sana. Sana. Toka nipo home. Majizo ndo mtu anatoa mimi nyumbani akanipangia chumba. Na mama yangu anajua mwanangu anatoka anaenda kuanza maisha, niko mikononi mwa Majizo. Mpaka leo nimekuwa Dulla Makabila. Kuna mistake zilitokea za hapa na pale, lakini mwisho wa siku hamna kibaya, tupo pamoja, tunafanya kazi sawa, na haizuii mimi kufanya kazi na mtu yoyote. Mimi nikiamua kufanya kazi na mtu yoyote nafanya naye, na hata mtu yoyote akiwa na kazi akijisikia kunipa anaweza kunipa, mimi nikafanya. Kwa sababu mwisho wa siku mimi msanii, sawa, mimi msanii natakiwa ni watu wote wapate huduma yangu.
Na Mkubwa Fella?
Mkubwa Fella naye sina tatizo naye pia. Sina tatizo naye kabisa. Yaani sina tatizo na yoyote, labda nikwambie hivyo. Sio Majizo, sio Mkubwa Fella, sio Diamond. Sina yoyote ambaye nina shida naye. Kwa mimi kwa upande wangu niko nao sawa wote.
Okay, so unawezaje kufanya kazi kwa kujigawa hivyo na huku mengi yakisemwa kwamba umetoka kwenye ukaribu wa WCB umeenda kwa Majizo, lakini pia umemtenga kidogo Fella?
Hapana, sio kweli. Sio kweli. Mimi Fella sija kumtenga. Labda yeye ndo anitenge mimi.
Okay, kipindi cha nyuma kidogo Dulla Makabila ulikuwa karibu sana na Diamond Platnumz upande ule wa WCB, lakini baadaye tukaona haupo ukaribu, hamna ukaribu ule kama ambavyo ulikuwa mwanzo. Ni kitu gani ambacho kimetokea hapa katikati?
Hamna. Vitu vingi vimetokea lakini sio vizuri kuvizungumza kwa sababu nilishavizungumza kwenye baadhi ya interview. Unajua unavyoendelea kuongea kila sehemu inaonekana kama da dogo mbona kama vile amenifungia minara, si unajua? Lakini inakuwa niliongea tu kwa ile mara ya kwanza. Kuna vitu mimi sikujisikia vizuri. Nikaongea kwamba bwana bro ilikuwa 1 2 3. Ila haimaanishi kwamba eti mimi labda nina chuki na Diamond au vipi, no. Ni mtu ambaye aliplay part kwenye maisha yangu, kwa hiyo na respect hilo pia. Yeah.
Kuna kazi mlishafanya na Diamond. Nakumbuka kuna singeli ambayo sijui ni clip zilitoka, sijui ni wewe ulikuwa ukizungumzia kwa umefanya kazi na Diamond na tulitegemea kuwa itatoka soon kwa kipindi kile, lakini haikutoka. Hii ni kwa sababu hiki ambacho kinaendelea kutokuwa na ukaribu na upande wa pili.
Siwezi kujibu chochote kuhusu hilo, lakini chochote kitakachotokea nyinyi mtajua, kwa sababu hamnagi ya kazi yoyote ya tasnia ambayo inafanywa ile siri siri, vitu vyote vinakuwa viko wazi. Yeah.
Nadhani muziki wa Bongo Flava umejawa na wanahitaji kwa Kiswahili vizuri vizuri, kumejaa na zile chuki labda za pande fulani, mtu fulani hataki kufika sehemu fulani, ni mtu fulani tu pekee ndiye ambaye anataka kufika sehemu fulani.
Chuki zipo. Chuki zipo sio tu kwenye Bongo Flava. Chuki zipo kila sehemu. Chuki zipo mpaka misikitini. Kwa hiyo yani tukizungumzia chuki, chuki zipo kila sehemu. Na kila sehemu ya riziki huwaga hapakosi chuki. Iwe madukani, yani sijui kanisani, msikitini, sehemu zote mimi naonaga chuki zipogo, majungu yapogo, fitina zipogo. Kwa hiyo mimi nafikiri Bongo Flava ni vile tu wenzetu wametuzidi Bongo Flava, ni kwamba wana ule unafiki. Unajua tofauti ya msanii wa Bongo Flava na Wasingeli ni kwamba msanii wa Bongo Flava anaweza akawa hakupendi kinoma, lakini ukaonana naye, ukashare naye chakula, akakupa mpaka hata hela ya nauli, akakushauri vitu vizuri kabisa. Bongo Flava na hakupendi ujue. Lakini Singeli yani sikupendi, sikupendi yani. Yani hata kukusalimia sitaki. Kwa hiyo ni hicho tu ambacho sisi wenzetu tunaweza kusema walituzidi, na inatokana na hisi labda upeo, kama sio upeo basi niseme mazingira labda, lakini kama ni mazingira mbona hata Bongo Flava pia wametokea pia maisha magumu kama sisi. Kuna kitu tu kidogo wameongezeka. Kwa hiyo nafikiri hilo ndo linakuwa tatizo. Yaani Bongo Flava leo wanaweza wakafanya collab wasanii ambao hata wapendani. Hiyo imetokea tu wana chemistry wakafanya, inawezekana na hata wenyewe kwa wanasikia wanaweza wakasema kwamba kuna watu wameshawahi kufanya collab na hawapendani ila wamefanya collab. Lakini Singeli kwa kitu hakiwezekani. Yaani Singeli mimi kama simpendi mtu simpendi. Na yeye kama nipenda nipenda, afu mtu wa Singeli hatujawahi kupretend maisha yetu sisi. Sasa hivi ndo kidogo tunaanza kuwa na ujamaa nini, tunachekeana vile. Lakini before ilikuwa ile da, yani ukimwekea mic mtu wa msanii wa Singeli yote amuongelee Dulla, Atakanda tu. Na Dulla naye akiletea huku kwanza anajibu lile afu anaweka lake. Kwa hiyo ndo maisha tulikuwa tunaishi.